Evarist Bantulaki ni wakili wa serikali mwandamizi, natoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Dodoma. Mnamo mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 8 kuliripotiwa malalamiko kutoka kwenye kampuni ya Sunset Tarangire Limited na Large Holding Company Limited wakimlalamikia mkurugenzi mwenzao ambaye anaitwa Saleh Salim Alamri, ambaye analalamikiwa alifanya vitendo vya kiuhalifu na kupoka hisa isivyo halali za kampuni hizo zote mbili, hisa 18, na kuiba fedha au kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kuwadanganya wakurugenzi wenzake wawili, Harid Alraji na Abdukarim Alraji ambao ni raia wa Saudi Arabia. Kwa hiyo baada ya uchunguzi kukamilika, leo hii mnamo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 tumefanya kitu kinaitwa committal proceedings, yani kumfungia rasmi mashtaka mshtakiwa Saleh Salim Alamri na mshtakiwa mwenzake aitwaye Sheikh Mfinanga ambaye ni wakili na kuwa committed kwenda kusikiliza mashtaka yao katika Mahakama Kuu kitengo cha rushwa na hujumu uchumi kwa makosa 60 ambayo yanawakabili, yakiwemo makosa ya kuongoza genge la uhalifu, kugushi nyaraka, vile vile kutumia nyaraka za uongo kwenye kuzisajili nyaraka zingine ili kuweza kupata hizo hisa ambazo walikuwa wamejipatia 18, na vile vile walikuwa wametumia taarifa za uongo kuweza kujipatia fedha kutoka kwa wakurugenzi wenzake ambao ni raia wa Saudi Arabia. Na pia kosa lingine ni utakatishaji fedha na vile vile ubadhirifu wa fedha za kampuni ambazo zina zaidi ya shilingi milioni 8 za dola za Kimarekani. Kwa hiyo kwa leo sasa hatua tuliofikia baada ya kumaliza uchunguzi wetu ndio tumefanya hatua hiyo ya kumkomiti mshtakiwa hao wawili kwenda kusikiliza mashtaka yao rasmi Mahakama Kuu, ambayo kwa watu wengi sana wanaijua kama mahakama ya mafisadi. Kwa hiyo ndo tumempeleka huko aweze kusikiliza pande zote mbili kusikilizwa na mahakama kutoa haki yake, nani ambaye amekosea katika vitendo hivyo. Lakini mashtaka ambayo yanawakabili ni mashtaka 60. Huyu mshtakiwa, washtakiwa wote wamekabiliwa na mashtaka ambayo yanahusiana na makosa ya hujumu uchumi. Kwa hiyo ameshtakiwa katika Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha makosa ya rushwa na hujumu uchumi katika masijala ndogo ya Arusha. Makosa haya mengi yametendeka katika mikoa ya Manyara, Arusha, Pwani, Dar es Salaam na mengi ni maeneo hayo, Dar es Salaam, Pwani, Manyara na Arusha ndio ametenda hayo makosa, kwa sababu yeye alichokuwa anafanya kwa mujibu wa ushahidi ambao uliokuwepo, ambao hatutaki kuongelea sana, ni kwamba alikuwa ananunua hizo mali kwenye hizo sehemu zingine tofauti tofauti. Tuna jumla mashahidi 80 kwa sasa ambao tayari tumetoa maelezo yake hapa na tumewapa upande wa utetezi nao, na vile vile tutakuwa tunategemea vielelezo vya nyaraka 461 na vile vile vielelezo vya vitu ambavyo ni zile nyumba ambazo alikuwa anazinunua. Nyumba ziko 12 hadi sasa hivi. Hadi sasa hivi hatujapata taarifa yoyote kwamba kuna shida yoyote kwenye mashahidi wetu. Kwa hiyo hatuoni kama kuna tatizo lolote kuhusiana na hilo, kuwaweka wazi, na vile vile ni jambo ambalo huwezi kuwaficha kwa sababu ni watu ambao wanajuana. Walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja hiyo hiyo na ni ushahidi wenyewe ni wa kinyaraka. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanafahamiana, lakini kivyovyote kikitokea kitu ambacho tutahitaji kuchukua hatua, then huko mbele ya safari, wakati tunasikiliza shauri, tutachukua hatua za kufanya maombi ya kuwalinda mashahidi na kufanya mambo yote ambayo yanahusiana na ulinzi wa mashahidi.
Kwa kipindi ambacho tulikuwa tunafanyia uchunguzi na kipindi makosa yametendeka, kulikuwa kuna wakurugenzi watatu. Ingawa sasa hivi wakati tulipokuwa tunafanya uchunguzi tunajua kuna mabadiliko ya kurugenzi structure katika hiyo kampuni, ingawa haina mahusiano na kesi iliyokuwepo imesajiliwa mahakamani. Hatujashikilia akaunti ya mtu yoyote, hata mshtakiwa yoyote, wala mali ya mtu yoyote. Labda tu iwe inahusiana na utendekaji wa kosa, lakini mali ya mtu halali haijawahi kuchukuliwa, ila zile tu zinazohusiana na utendaji wa kosa ambao labda kuna taratibu za kisheria za kuzitunza mpaka pale shauri linaposikilizwa mahakamani. Washtakiwa wote walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali, sio yote yanafanana, ila wameshtakiwa kwenye mashtaka moja, kwenye yani tuseme kwenye hati ya mashtaka moja, ila ndani ya hiyo hati ya mashtaka ina makosa mbalimbali tofauti. Kwa hiyo unakuta mshtakiwa kwanza yeye anakabiliwa na mashtaka ambayo baada ya uchunguzi yalikuwa hayadhaminiki, ambayo ni ya utakatishaji fedha. Lakini huyu mshtakiwa Sheikh Mfinanga ambaye ndiye mshtakiwa wa pili, yeye amehusika kwenye mashtaka ambayo yanahusiana na kugushi na kuwasilisha nyaraka za uongo, na hivyo alipofikishwa mahakamani mnamo tarehe 29 mwezi wa 8 2024 alipewa dhamana na mahakama hii kwa sababu ilikuwa ina mamlaka kutoa dhamana ya kesi ya kosa ambayo yeye ameshtakiwa. Kwa hiyo hajashtakiwa au kwenye uchunguzi wetu hatukukuta mashtaka ambayo tungeweza kumshtaki ambayo hayana dhamana. Kwa hiyo tulimshtaki mtu kwa kadri ushahidi ulivyokuwa unaelekeza. Ndio maana unaona kuna mwingine yuko nje amepewa dhamana na mwingine hajapata dhamana kutokana na uchunguzi ulivyobaini.